Aliyekuwa nje ya Madina karudi, mama yake amekufa, akaenda kwa Mtume akamwambia, mama amefariki ya Rasulallah, nikiwa sipo ghafla, na mamangu ninavyomjua mpenda ibada, kabla ya kufa angepata fursa ya kuongea, angetoa sadaka. Mimi nikimtolea sadaka maiti mama yangu, namtolea sadaka nani? Maiti, itamfaa? Mtume akumuuliza sadaka gani, lini? Mtume kamwambiaje? Naam. Kuonesha sadaka yote utakaomtolea maiti itatafautiana tu, ukubwa wa sadaka na malengo na thawabu itatafautiana. Yule bwana akakata sehemu ya shamba kuwa ni sadaka, watu waje kuvuna wakale makwao. Waje kuvuna wapi? Nyinyi mnanielewa Kiswahili changu? Maanake kama mpunga wataenda kukoboa wenyewe, moto watatafuta wenyewe, kuni na mkaa, kitoweo watatafuta wenyewe. Ile ilifaa mbele ya Mtume. Huyu kaamua wewe sitafute kuni wala mboga, napika miwe njoo ule tu, haifai. Au nyie mnielewe ninachokisema? Yaani huyu anaenda kutaabishwa na kuni akatafute mwenyewe, wakati wa Mtume inafaa. Mtu anakwambia sadaka maiti haikuwepo wakati wa Mtume. Sasa mimi nakuita wewe njoo ule, lete tumbo tu, haifai. Yaani wakati mpaka hao wenzetu wanasoma vizuri kweli hawa. Anakwambia wakati wa Mtume haikuwepo. Nini? Nyinyi si mnanielewa? Ah, muda tena hautoshi, na huku gari yenyewe sasa kwa ng'ani inaanza kupata moto sasa. Tutafika saa 9 na saa 9 ndio ile pale, na tulisema mwisho wetu saa 8:30.